Na rushwa katika nchi yetu tunasema ni adui, tena ni adui wa haki. Na katika zile ahadi za mwanadamu nilibahatika kusoma kile kitabu kinasema adui ni nani? Rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kula rushwa. Kwa hiyo rushwa inakuwa katika mazingira hayo, unamdai mteja kitu kilicho nje ya utaratibu wa ofisi, na hii inatafuna sana katika ofisi nyingi. Hii inatafuna katika ofisi za serikali, za umma, inatafuna katika ofisi binafsi, inatafuna katika mazingira yoyote yale. Rushwa inakuwa ni mbaya sana kwa sababu inaondoa utu, isipokuwa kitu kinachotolewa. Kuna rushwa za ngono, hasa kwa kina mama wanateseka sana na hili jambo. Mabinti wanateseka sana na hili jambo. Akimkuta mwanaume ofisini hapati huduma mpaka anang'ang'anizwa rushwa ya ngono. Kwa hiyo hili jambo sio jema, linakuletea laana, linakuletea mkosi, linakuletea kutokubarikiwa na linakuletea kutokufanikiwa. Kwa hiyo naye nitazama, kama una tabia hii, kama shetani amekujaribu katika eneo hili, ni wakati wa kuliacha. Kwa hiyo ni mteja. Lakini pia kutokutekeleza ahadi. Unakubaliana na mteja, utamletea mzigo wake, labda siku fulani, anakuja siku ya kwanza mzigo haujafika, siku ya pili, siku ya tatu. Ninaona kwenye ofisi wateja wanazungushwa mwaka mzima, mtu anatafuta kiwanja cha kujenga, labda ile idara ya ardhi inamzungusha mwaka mzima. Naona mafundi wa nguo, mafundi wa kujenga, mafundi mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ni shida kutokutekeleza ahadi uliosema kwamba siku fulani namaliza kazi yako. Kwa hiyo ni jambo linapoteza wateja sana. Kwa hiyo maeneo niliyoyataja yasiyofaa, maeneo hayo yanapoteza wateja sana sana. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, sasa nilitaka nikuache na aina za wateja ambao wanakuja ofisini kwako, kwenye biashara yako, eneo lolote ambalo kwamba unapata wateja. Kwa hiyo wewe mjasiriamali, wewe mfanyabiashara, wewe uliyeko ofisini, sikiliza maneno haya ambayo Roho amesema nikwambie juu ya wateja katika eneo unalotumika. Tuna aina zifuatazo za wateja. Cha kwanza, kuna wateja wanaopenda kusifiwa. Mteja ukimsifia, huyo mwenye tabia hiyo ndipo ananunua. Anataka asikie unamsifia, aidha anavyonunua pale au anavyopendeza au unavyomuona wa muhimu katika ofisi yako. Kwa hiyo ukimsifia, kuna wateja wanaopenda sifa, mpe sifa yake kama unataka mteja. Usipokuwa unahitaji mteja, usimsifie. Mtu wa hivi usipomsifia atakuacha, hatarudi tena. Lakini kama unamsifia, kama unamuona wa muhimu, unamuona yeye ndio anayekuwezesha, utampata siku zote. Hiyo ni aina ya kwanza ya mteja. Aina ya pili, wagumu kuelewa. Kuna wateja wagumu sana kuelewa. Unamweleza lakini anakuja anarudia tena. Unamweleza na kesho atakurudia lile lile. Kwa hiyo tuna wateja wagumu wa kuelewa. Lakini wote hawa ni wateja wako, unahitaji kuwahudumia. Wote hawa ni wa muhimu kwako, unahitaji kuwahudumia. Kwa hiyo wagumu wa kuelewa. Walimu wanaonitazama hapa mnanielewa kwamba hata wanafunzi ni wateja kwako. Mwanafunzi ni mteja kwa mwalimu. Kuna wanafunzi wagumu kuelewa. Unafundisha mpaka unafuta ubao mara tatu, lakini anakuja anakurudisha, anakwambia sikuelewa ulipokuwa unaanza. Yaani umefundisha, umemaliza kipindi, unauliza kuna swali, unamsimamisha mwanafunzi anakuambia mimi tangu umeanza sijakuelewa. Sasa unajiuliza hii topic inaianza upya au vipi? Sasa wewe mwalimu usimpige huyo mtoto, usimchukie huyo mwanafunzi, usimfukuze darasani, usimfukuze shule. Ni mteja, ni aina ya mteja mgumu kuelewa. Kwa hiyo Waingereza wanasema ukimuignore Unapata shida. Hutampata tena. Kwa hiyo huyo mteja ni mgumu wa kuelewa. Hata dukani kwako wanafika wagumu wa kuelewa. Kwenye kibanda chako wanafika wagumu kuelewa. Kwenye basi lako wanafika wagumu kuelewa. Kwenye kampuni yako wanafika watu wagumu kuelewa. Ofisini kwako wanafika watu wagumu kuelewa. Kila mahali, kanisani, wachungaji, kuna waumini wagumu kuelewa, nao ni wateja wenu. Unafundisha haelewi, unamweleza haelewi. Lakini kuna watu wanataka wachungaji sisi tuwaelewe watu hao mara moja. Roho wa Mungu anasema hivi na hivi na mwingine haelewi. Labda mpaka mwaka mzima ndipo anaanza kuelewa sasa, au miaka 5. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kuwaelimisha. Lakini kuna wateja wenye hasira. Wenye hasira, ukimgusa kidogo tu anakuwa kama jongoo. Unajua jongoo akiwa anatembea anakuwa na ramstare, lakini ukimgusa hata na unyasi tu kidogo tu, hata ukampitishia tu hivi, anajikunja. Anajikunja, hataki bugudha. Kwa hiyo tuna wateja wa aina hiyo, na wale tunawahitaji kwenye biashara zetu, tunawahitaji kwenye maeneo yetu ya kazi. Ni nature yake, ni asili yake. Yaani utajitahidi, utajitahidi, lakini ni asili yake. Utamfanya nini? Ni sawa sana mke uliye naye. Ukimgusa kidogo tu, hata ukimtania kidogo tu anachukia. Mpaka umefikia sehemu umesema, huyu simtanii. Ni sawa sana mchumba uliye naye. Hata ukimtania kidogo tu hataki. Anachukia. Mpaka umefikia sehemu kasema, sitataniana naye huyu. Hivyo hivyo mme uliye naye. Ukigusa kidogo, hata ukipika ukachanganya kidogo tu amechukia. Ni asili yake. Usiseme pepo. Wana wengine wanasema, we ni pepo kabisa. Sio pepo. Ni asili yake. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumpenda. Huyo ni mteja wako. Huyo ni mteja. Kuna wengine wateja wa kimya. Mteja ni mkimya, mwanafunzi ni mkimya, kila kitu ni mkimya. Unaona? Anakuwa ni mkimya. Kwa hiyo ni vizuri huyu mteja naye ukamchukulia kama alivyo. Hawezi kuzungumza, ndio asili yake. Kuna wanafunzi darasani unaweza ukafundisha mwaka mzima hajawahi hata kujibu swali, lakini mitihani anafaulu. Huwezi ukafanya watu wote wakawa katika level sawa, kwa sababu Mungu amefanya uumbaji wake kwa ajili ya kuipamba hii dunia. Kwa hiyo hao ni wateja wa kimya. Anakuja anauliza hapa shilingi ngapi, unamwambia unasemaje? Anasema nini? Hayo ni mtu wa hivyo, naye ni mteja, unatakiwa umwelewe. Lakini wateja wa aina ya mwisho ni wateja wacheshi. Tuna wateja wacheshi. Akifika dakika 2 ameshaielewa ofisi yote, ameshawafahamu na majina wote, ameshaanza na kuwatania, kila mmoja anamfahamu. Ni wa aina hiyo. Usiseme hawa mateja ni malimbukeni kweli. Hakuna mtu ambaye sio limbukeni, kila mmoja ni limbukeni. Kila mmoja kwa mfumo wake ni limbukeni. Labda ulilimbuka na wewe ulikuwa limbukeni kipindi unachumbiwa, kipindi unachumbia na wewe ulikuwa limbukeni, kipindi cha harusi yako ulikuwa limbukeni, kipindi labda unaanza shule ulikuwa limbukeni, kipindi labda ndio unasafiri mara ya kwanza kama ambavyo wanafundisha mchungaji, mara nyingi mgogo ulikuwa limbukeni. Kwa hiyo ulimbukeni ni wa kila mmoja. Hata ukinunua nguo mpya siku hiyo nataka uwahi kanisani wakuone, wahi ofisini wakuone, ni ulimbukeni. Kwa hiyo usiseme kwamba huyu ni mlimbukeni. Sio limbukeni, ni mcheshi wa mfumo huo. Kwa hiyo hayo ndio nitaka niongee na wewe siku ya leo kwamba kwa hiyo wateja wanachokiangalia, matarajio ya mteja kutimia, ambayo ni kupata hitaji lake. Mteja anachokiangalia ni kupata hitaji lake analolihitaji. Unategemea mazingira safi, mapokezi mazuri. Mahali popote mteja anategemea mazingira safi na mapokezi mazuri. Kwa hiyo kila mteja huwa anategemea mazingira safi na mapokezi mazuri.
Kwa hiyo ukimpokea mteja vizuri, mazingira ya utendaji wa kazi yakawa mazuri, wateja watakuwa wazuri. Nyie mnaouza migahawa, maeneo yenu ya kazi yawe masafi. Wenye bucha, maeneo yawe masafi. Mama niwekee, sijui mama ntilie, maeneo yenu ya kazi yawe masafi. We unaendesha boda boda, fua nguo zako ziwe safi, zitakate. Usiendeshe pikipiki wiki nzima, siku mbili tatu, shati ni hilo hilo halifuliwi, jacket ni hilo hilo, hata kofia haifuliwi. Utakosa wateja, kwa sababu wateja wanategemea mazingira safi. Hiyo pikipiki yako itengeneze vizuri. Unaendesha taksi, tengeneza mazingira mazuri, ioshe, uwe safi. Ukifanya hivyo utakuwa umewini kuwa na wateja, utakuwa umefaulu kuwa na wateja wengi. Mungu akubariki sana. Ukipenda tuwasiliane, namba yangu inaonekana hapo kwenye YouTube, niandikie na tutawasiliana, nitakusaidia kama una swali. Lakini kama huna swali, nitashukuru kwamba tukutane tena katika kipindi kingine. Mungu awabariki sana. Amen.